Funga basi bahati mbaya, lakini huwa nafunga and I love to, napenda sana kwa sababu wanasema kufunga ni sunna, kufunga ni afya naweza nikasema.
Mm. Oh yeah. Mhm.
Kwa hiyo ndio maana nafunga.
Mhm.
Pia nafunga kwa sababu huwa tunapitia mambo mengi sometimes na nini, tunajisahau kama vijana, lakini kipindi hiki cha Ramadhani nadhani huwa tunakumbushwa zaidi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu zaidi na kutubu vile vitu ambavyo tumekosea.
Mm. Sawa.
So yeah, that's it.
Kuna mtu mwingine anaweza akakuona akaona labda vipini hivyo na nini akasema, "Ah, sasa Salmin ndugu yetu S2KIZZY, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani."
Yeah.
Kuna vitu huwa unapunguza kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani au huwa unaishi vile vile tu, ila imani yako ndo inakuwa kubwa zaidi?
Yeah. Mimi huwa mimi naamini kwenye imani yangu, nipo kwa ajili ya imani yangu, sipo kwa sababu ya kuangalia watu wanataka nini, wanasema nini. As long as I believe in God na Mwenyezi Mungu ndo kitu ambacho ameniweka mpaka kufika hapa mpaka leo hii. So kuhusiana na muonekano, kuhusiana na nini, haihusiani na imani yangu. Mimi ni muumini mzuri kabisa wa dini ya Kiislamu.
Mhm.
Yeah.
Wengi wanatafsiri kwamba vijana wadogo kama nyinyi wenye mafanikio, mkiwa na mwanamke, let's say mke, inakuwa ni vizuri anakumanage kwenye kazi zako na nini.
Yeah. Yeah. For sure, for sure.
S2KIZZY, ushafikiria kuvuta jiko mama Zombi na yeye awepo nyumbani?
No, unajua mwanamke ni blessing kutoka kwa Mungu. Huwezi tu kuforce au huwezi kukurupuka. Ukifika wakati sahihi, ukifika mtu sahihi, umempata mtu sahihi na ni wakati sahihi, Mwenyezi Mungu mwenyewe hata hutumii nguvu, unajikuta unaweza kufanya vitu hivyo, ndoa, watoto and yeah, that's it.
Ila inakutisha kwa namna fulani kwamba kwa kazi ninazofanya hivi nikisema niwe na familia kuna namna itanibana, labda nitashindwa kutoa mahiti mimi.
No, hainitishi ila tu inahitaji kujiandaa kisaikolojia, kiakili na mtu ulionaye ajue nini unafanya, kazi gani unafanya na ajue anadili na mtu wa namna gani.
Mhm. Oh, yeah.
Yeah.
Unasema mwenyewe unaweka wazi, nafikiri hata watu wanakubaliana na wewe kama wewe ni producer unayeongoza kwa kufanya international hit songs.
Yeah. Yeah.
Kuna namna unaona sasa hivi kuna ushindani mkubwa sana, inaweza ikakuletea challenge, labda kuna producers ambao unawaona na wao wanafanya mangoma international kwa wingi.
Hakuna producer ambaye ana ushindani upo, lakini mimi sijaona producer ambaye anafanya vitu ambavyo nafanya mimi. Kila mtu ana sound yake, kila mtu ana nafasi yake. But kwangu mimi, me I'm the best to ever do it. Yani kutoka industry ya East Africa ianze, sijawahi ona producer anafanya vitu ambavyo navifanya mimi.
Yeah.
Sija
Okay, S2KIZZY, baada ya kuposti ile post yako kwenye Instagram, ukidai kwamba tangu mziki huu uanzishwe hajatokea producer ambaye pia ametengeneza hit na zikaenda international, watu wakaanza kusema labda pengine S2KIZZY ana disrespect kaka zake, watu kama kina Majani, wakina Master J. Unaizungumziaje hiyo?
No, mi si disrespect mtu. Me I'm just saying facts. Ni fact and wale wameplay part yao ya kupave the way. Lakini toka industry ianze, toka siku ya kwanza watu wanafanya muziki kwenye industry, producers and production. Sio yoyote industry, sio generation yoyote. Hakuna mtu ambaye amefanya vitu mimi ambavyo nimevifanya. And I'm standing on that cause ni fact. Nyimbo nadhani mnaziona kubwa. Ukinitajia nyimbo kubwa 10 za Tanzania ambazo zimepenetrate especially international, utakuta mimi na nyimbo zaidi ya 7 au 6. So mtu mmoja. So unaona kabisa. And nitajie producer ambaye amewahi fanya nyimbo 50 kwa mwaka, hit song labda 50. Sijawahi ona. Wapo wamefanya, sijawahi ona. Nyimbo and sio mwaka mmoja, miaka miwili mitatu mfululizo. Kuanzia influence, kuanzia sijui nini. Yani I'm the best to ever. Hakuna mtu ananiweza honestly. Yeah.
Wewe ni producer ambaye unaimba, una rap, unafanya aina tofauti tofauti za muziki, lakini pia una produce afu ni the best. I mean, Master J anasema genre ya Bongo Flava ni kubana pua. As a producer, hiyo kwako iko sawa? Unaenda sawa na anachokisema Master J?
Mimi nadhani uimbaji wa mtu inatokana na mtu anavyoamua kuimba. Unaweza ukaimba wewe unavyotaka.
Mhm.
Haijalishi unaimba muziki wa aina gani. Unaweza ukaimba style unayotaka, aina unayotaka, kila kitu unachotaka.
Mhm.
And mimi siamini sana kwenye kufungwa katika msanii kwenye kufanya muziki wa aina fulani, aina fulani.
Mhm.
Mimi naamini msanii unatakiwa ufanye muziki wowote ambao unaweza ukafanya watu wa enjoy, waburudike na nini.
Mhm.
That's why mimi sitabiliki. Unaweza kasikia leo nimepiga da, kesho hakuna matata, kesho kutwa kwa Masava, kesho kutwa Nesa Nesa, sijui nini. Nafanya muziki yote, napiga miguu yote. That's why huwezi kunikalili ukasema hii sound ya mtu fulani. Mimi nafanya kila sound, kila sound ambayo inaingia nafanya. Kila aina ya muziki ambao unaingia mimi nafanya. That's why naweza nikasema mimi nimeona kuna mtangazaji mmoja juzi kasema Zombi inabidi atengeneze maproducer wake. Mimi nimetengeneza maproducer. Producer aliotengeneza nyimbo ya Mwakitalema anaitwa Space ametoka kwangu. Producer aliotengeneza nyimbo ya Mario inaitwa Salio ametoka kwangu. Producer kama Tron kafanya nyimbo ya Sukari na viewers milioni 100 plus katoka kwangu. So ukiniambia vitu ambavyo huna facts unaongea, You need to do research and ujue mimi ni mtu aina gani na vitu gani nimevifanya kwenye nchi before hujaniongelea mimi. And nilivyosema mimi am the best in East Africa, maana yake namaanisha Rwanda, Uganda, Kenya. Sio lazima nifanye na wasanii wa kule. Naweza nikatengeneza nyimbo Tanzania ikahit hadi kwao. Kwa ni sawa na wenzetu wa West Africa kama wa Nigeria. Wa Nigeria anaweza akatoka leo msanii kule akafanya vizuri hadi huku, kwa sababu tayari wana power kubwa kwenye mziki wa Afrika, hatuwezi kuficha. So hata huku Tanzania, East Africa, Tanzania ndo kitovu cha muziki mzuri. Asikudanganye mtu, asikwambie sijui Tanzania wana nini. Sisi ndo tunaongoza kwa kubrandi wasanii, sisi ndo tunaongoza kwa kuwa na wasanii wakubwa, sisi ndo tunaongoza kwa wasanii wakubwa, kufanya nyimbo kubwa, sisi ndo tunaongoza kwa, we are the best to ever do it. So hata mimi am the best, yani there's nobody like me.
S2KIZZY, huoni kwamba hii unajitengenezea mazingira ya producers wenzako kukuchukia? Yaani chuki zitaanza kwamba dogo kaanza dharau na nini, ameona ngoma zake zinaenda viral na nini.
Mimi ukinichukia unanipa hasira kuendelea kufanya. Hapa ninavyoongea na wewe naongea hivyo na nyimbo zaidi ya 200 ziko stock hazijatoka. So siongei tu, mimi nimeandaa. Mimi kama rais wa Korea Kusini muda wote naandaa nuclear. So siongei ongei, tunaongea kwa sababu najua nina mawe, najua vitu gani nafanya na ni fact. Hata ikitokea leo hii mimi nimekufa, nimedondoka, wanajua kitu gani nimefanya kwenye ardhi ya East Africa.
Haya, S2KIZZY, natamani leo tumekutana hapa, natamani uclear there.
They know it. Yeah.
Kuna baadhi ya watu huwa wanasema S2KIZZY bana anatumia kazi za maproducer wengine alafu anaweka sign yake. Hii ikoje?
Basi hao maproducer wangejitokeza kwanza, wao wangejionesha ambao wanatumiwa kazi zao. Watu hawajui mimi ambavyo nakesha day and night. I'm in a studio every day, every day I'm in a studio working like blood, sweat and tears, na put my, yani kila kitu changu nakiweka aside. Watu wanajua the more time na spend studio, more muda gani natumia ku create sound, muda gani natumia kutafuta vitu vipya kwa ajili ya kufanya game yetu ifike mbali zaidi. Ndio maana naweza nikafanya nyimbo na msanii yoyote na ikawa kubwa sehemu yoyote, mahali popote. Kwa hiyo mtu akisema anafanya kitu fulani, huyo ni mtu ambaye anijui, na kama wangekuwa hao maproducer nadhani wangekuwa wamejitokeza au wamejionyesha mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Umekuwa ukiappreciate sana Platnumz na umekuwa ukisema hivyo, pengine sababu yake pengine sababu ya uwepo wake pia na kwa producer ambaye unamtengenezea hayo mabiti, labda asingekuwepo usingefikia kwenye level hizo labda.
Yeah. That's my bro. Yeah. Mimi nisingefikia. No, mimi no, mimi kwa sababu Diamond hafanyi kazi na mimi tu.
Kwa mujibu ambavyo una appreciate sana yeye.
Ana maproducer wengi anafanya nao kazi. Lakini kila producer ana style zake za kufanya muziki. Akifanya na maproducer wengine atafanya, akifanya na mimi atafanya, lakini mimi najua kitu gani nafanya, najua muziki wangu na arrange vipi, arrangement ya muziki kuanzia introduction mpaka outro. Najua nafanyaje, ndio maana nyimbo zangu ikifanyika inakuwa tofauti na watu wengine. Diamond hajasema anafanya kazi na mimi tu, anafanya na watu wengi. Kama saizi Diamond ametoa nyimbo sijafanya mimi na zinafanya vizuri na nini, lakini ninapokuja mimi naweka mishindo mizito ile, kama tunaweka kijiti hawachomoi.
Haya.
Yeah.
Okay, S2KIZZY, moja kati ya comment ambayo ilienda viral sana ni ya Master J kusema Ali anabana pua.
Yeah.
Wewe umekaa na Alikiba, umetengeneza Foreign Angel na nyimbo ya Da.
Yeah.
Alikiba anabana pua?
No, anaimba fresh tu, habari poa.
So una comment gani wewe kama producer ambaye una uzoefu?
Mimi na comment kwamba kila mtu ana mtazamo wake na anaona kitu ambacho anakiona. I respect Master J cause he's a legend. Anaweza na alishasema, nadhani hili jambo alishaliongea na alishali clear, akasema aliongea kitu fulani kwa sababu fulani. So mimi sina hiyo authority ya kumuongelea kwa sababu tayari mkubwa akashaongea, so me I'm supposed to be quiet and listen all the time.
Okay, na wanaosema kwamba S2KIZZY anafanya vizuri kwa sababu anafanya kazi na A-list, ingekuwa anafanya kazi na wasanii wadogo basi asingekuwa S2KIZZY huyu.
Okay. Mimi nadhani hao A-list wanafanya kazi pia na maproducer wengine, ila hawafanyi kama anavyofanya S2KIZZY. Pia ukiangalia, unaijua Bongomani ya Chino, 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 unamuona msanii tumemtoa toka anaanza. Kuna wasanii wengi, mimi unajua watu wanaangalia nyimbo zilizo hit international. Mimi naongelea nyimbo ambazo zimefanya vizuri Tanzania. Mimi nafanya kazi na kila msanii. Sio Chino, sio nani, sio underground, sio nani. As long as umekuja na umemeet terms zangu mimi nazozitaka. Yeah.
S2KIZZY, umehusika kuproduce kazi zote za wasanii wapya ambao watatangazwa WCB?
So subiri wakitoa nyimbo zao nadhani mtazisikia, lakini ni noma, wasanii wa WCB wapya ni noma.
Kama ngapi hivi?
Different everything.
Tumeona ukaribu wa Diamond na Harmonize Trace. Labda kuja na collab, na tunafahamu kama itakuja producer maybe utakuwa wewe.
What I love about Sisi wote ni Watanzania na inabidi tupendane, tusapotiane. Ikifika time ambao watafanya ngoma, nadhani wote mtajua, na nadhani itakuwa kiukubwa zaidi. Haitakuwa tu issue ya kutangaza one time one two, no, cause ni kitu ambacho pia Watanzania wengi wanakitamani. So ikifika muda mwafaka watataka kufanya nyimbo au kuna nyimbo inafanyika au kuna kitu kimefanyika, basi wanadhani kwa ukubwa wao walionao watatengeneza kwenye strategy kubwa zaidi na zaidi.
Oh yeah.
Yes.
Thank you so much.
One love.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video.